Aliyewahi kuwa mbunge kupitia chama cha CUF Bwege ametaja siri tano kuhusu upinzani Tanzania. Bwege akizungumza na vyombo vya habari amezungumza mambo mengi, lakini kuna siri tano ambazo ameweza kuzitoa na nataka nikutajie moja baada ya nyingine. Moja, Bwege anasema Lema na wenzake walitaka kwenda ACT Wazalendo kwa sababu walikuwa hawamwelewi Mbowe. Wenzake na Lema ni kina nani? Lema, Lissu, Wenje, Msigwa. Hilo jambo la kwanza, kwamba walitaka waende ACT kwa sababu hawamwelewi Mbowe. Hiyo ni moja. Lakini mbili, Zitto Kabwe alikataa kuwapokea kwa sababu watamtukana mama na yeye anaelewana naye. Kwa hiyo walitaka kwenda, hiyo moja. Lakini mbili, Zitto Kabwe akawakataa kwa maana kwamba ni watu wa vurugu kidogo, kwa hiyo wanaweza wakagombana na yule ambaye yeye anaelewana naye. Kwa hivyo ndiyo sababu wakaamua sasa wabaki hapo hapo Chadema waweze kupambana na mwenyekiti, na kilichotokea nadhani wote tunakifahamu kwamba waliweza kufanikiwa mpango wao kwa kupambana mle mle ndani. Hiyo ni siri ya pili ambayo. Jambo la tatu, siri ya tatu hii, haya ni maoni yake Bwege. Anasema wapinzani, haya ni maoni ya Bwege. Bwege anasema wapinzani wa kweli Tanzania ni watatu. Wa kwanza anamtaja kuwa ni TunduLissu, wa pili anamtaja kuwa Mpina, na watatu anamtaja Othman Masoud. Kwa Bwege anaona hawa ndio wapinzani wa kweli katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Bwege anatupa siri ya nne, anatoa maoni yake kuhusiana na mbinu ya kuweza kuiondoa CCM. Bwege anasemaje kuhusu kuiondoa CCM? Bwege anasema ili tuweze kuiondoa CCM, Bwege anatamani kuona Chadema ya Lissu na ACT Wazalendo ya Zanzibar. Narudia, Chadema ya Lissu na ACT Wazalendo ya Zanzibar, kwa maana kwamba hii ya bara hii hana imani nayo, anamuona Zitto Kabwe kama si mpinzani wa kweli. Kwa hiyo anasema Chadema ya Lissu iungane na ACT Wazalendo ya Zanzibar, wataweza kupambana na CCM na pengine kuweza kuiondoa. Kwa hiyo kwa maoni yake na kwa muono wake na kwa mtazamo wa Bwege tunagundua Bwege ni muumini wa kuungana kwa vyama vya upinzani ili viweze kupambana na chama tawala. Lakini pia tunaona kwa mtazamo wa Bwege ni kweli ni muumini, kwa sababu kipindi cha Ukawa Bwege alikuwa mstari wa mbele na walifanikiwa sana kupata idadi kubwa ya wabunge. Nadhani CUF ilikuwa na wabunge wawili, ikafanikiwa kupata mpaka wabunge 10, na Ukawa nadhani ilichota zaidi ya wabunge 70 kwa ujumla. Kwa hiyo Bwege anaamini sana katika kuungana kwa vyama vya upinzani. Jambo la tano analolizungumza Bwege, siri ya tano anayotoa Bwege, Bwege haungi mkono maandamano. Haungi mkono maandamano. Yeye binafsi anasema haungi mkono maandamano, hakubaliani nayo. Hayo ndiyo ambayo ameweza kuyazungumza Bwege. Lakini sasa Kupitia hayo ambayo ameyazungumza Bwege, mambo matano mazito hayo aliyoyashusha Bwege, siri hizo zilizoporomoshwa na bwana Bwege, tunapata sasa hapa kujadili jambo. Tunajiuliza swali, mpinzani wa kweli ni nani? Ili mtu aweze kuitwa kwamba huyu ni mpinzani wa kweli, anatakiwa aweje? Zitto Kabwe, tunaangalia anachokisema Bwege na kinachotokea kwa Watanzania wengi kwamba mpinzani wa kweli ni nani? Ili uwe mpinzani wa kweli ni lazima uende kinyume na serikali kwa kila jambo, ama ili uwe mpinzani wa kweli ni lazima labda utukane? Kwa mfano, katika chambuzi zangu nyingi nikichunguza kila chambuzi ambayo pengine inaweza ikaenda kinyume kidogo na wapinzani, komenti za kutukana huwa ni nyingi, lakini ukienda nao sawa inakuwa hakuna tatizo, wanakusifu, wanakupongeza. Lakini je, ni kweli kwamba ni lazima sasa kusifia kila kinachofanywa na wapinzani ili tuendelee kuonekana kwamba ni wapinzani? Ndio swali zito hapa linaibuka. Hivi mpinzani wa kweli ni nani? Je, Zitto Kabwe kutokuelewana ama Zitto Kabwe kuelewana na rais inamuondolea hadhi ya yeye kuwa mpinzani wa kweli? Ama Tundu Lissu kutokuelewana na serikali ndio inamfanya awe mpinzani wa kweli? Kwa hiyo tusije tukawa tunachanganya upinzani wa kweli na uadui wa kweli. Siasa sio uadui. Siasa sio uadui. Siasa sio uadui. Tunaweza tukawa wapinzani na tukaelewana, ila tukatofautiana katika mienendo. Kwani ili uwe mpinzani wa kweli unatakiwa uweje? Kwa mtazamo wangu, unaweza ukawa mpinzani wa kweli hata kama unazungumza vyema na watawala. Unaweza ukawa mpinzani wa kweli hata kama hugombani. Mpinzani wa kweli ni kuelewa maana ya chama cha upinzani. Chama cha upinzani ni chama ambacho kinajiandaa kuchukua serikali kwa njia ya uchaguzi. Kwa hiyo unaweza ukawa mpinzani wa kweli kwa kutoa tu sera kwa watu, kuzungumza na watu, kueleza muono wako, kueleza mtazamo wako, pengine bila hata kugombana na wengine. Lakini kwa maoni haya ambayo yametolewa na Bwege na kwa mtazamo wa Watanzania wengi, mpinzani wa kweli anadhaniwa kuwa mtu yule ambaye anaanzisha kashikashi, mtu ambaye ana vurugu kidogo. Huyo ndio mpinzani wa kweli anayeonekana kwa wengi. Lakini kwa maoni yangu ambayo nimeyatoa, pengine unaweza ukawa mpinzani wa kweli hata bila kuwa na vurugu. Kwa mfano, Zitto Kabwe ni mpinzani wa kweli ama si mpinzani wa kweli? Tukisema si mpinzani wa kweli, pengine tutegemea kwamba anaelewana na nani? Anaelewana na rais. Kwa hiyo tunamuondolea kuwa mpinzani wa kweli kwa sababu tu anaelewana na rais, kwa mujibu wa hoja ambazo nimezitaja kutoka kwa Bwege. Lakini tunaweza tukasema Tundu Lissu ni mpinzani wa kweli kwa sababu ya namna ambavyo anavyokuwa haelewani ama anavyokuwa anatibuana na watawala. Lakini tunatamani kuona demokrasia haitugawi, demokrasia inatufanya wamoja. Hebu tutazame watu wa timu pinzani, watu wa Simba, watu wa Yanga, kwamba kuwa mwana Simba ni lazima uwatukane Yanga ama kuwa mwana Yanga ni lazima uwatukane Simba. Si kweli. Ni lazima ugombane, ni lazima ugombane. Hapana, tunaweza kuwa wapinzani kwa maana. Na changamoto kubwa ambayo Pengine ilifanya mwaka 1965 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aweze kuondoa vyama vya upinzani nchini Tanzania. Nadhani mojawapo ya sababu kubwa ilikuwa ni kuhofia hiki ambacho tunakiona leo. Ilikuwa ni kuhofia vurugu, ilikuwa ni kuhofia taifa kugawanyika. Ndio sababu mwaka 1965 aliviweka pembeni, lakini mwaka 1995 tulirejesha vyama vingi. Sasa tusisahau umoja wetu wa Tanzania kwamba ili uwe mpinzani lazima uanzishe vurugu. Sasa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, wafuatiliaji wangu, mimi nimetoa maoni yangu na nyinyi nawasikiliza katika komenti. Mimi hupokea maoni yenu yoyote yale, huwa napokea maoni yoyote yale na huwa sifuti maoni. Maoni yoyote nayapokea, ya kutukana, ya kusifia, ya kupongeza, yote nayachukua. Sasa naomba mjadala wetu leo uwe mpinzani wa kweli ni nani?